Kijana huyo alifikia maamuzi ya kuchoma jeneza hilo baada ya kusumbuka muda mrefu kudai malipo yake bila kupata mafanikio. Baadhi ya mafundi wa karakana hiyo wanasema kijana huyo alifika hapo na kuanza kupigana na mdaiwa wake. Alipoamriwa ndipo akaamua kuchoma jeneza.
Amekuja asubuhi hapa, tukawa tuna mazungumzo naye ya kubishana kuhusiana na Urusi, lakini mwishoni amekuja kuinuka kule, anasema anaenda kuchoma jeneza. Liko wapi jeneza la mtu fulani? Liko wapi jeneza la mtu fulani? Yule mwenye jeneza akainuka, ikaanza matusi, baadaye ukaanza ugomvi. Ugomvi walibebeana mapanga, lakini ikafika sehemu tukadhibiti mapanga, tukayatoa na vifaa vyote vya kazi tukafungia, manake ukabaki mkono sasa. Wamepigana kwa dakika kadhaa hapa, ikabidi tukawalemea tena, tukawahamisha. Basi kilichofuata, aliyekuwa amezamilia kuchoma jeneza, nafikiri umeona hilo jeneza.
Sasa imefika sehemu wameanza kuzozana hapo, utanipa hela yangu leo, utanipa hela yangu leo, la sivyo mimi nachoma. Anamwambia kama choma, unaona, wameshikana hapo, kujaribu kupigana pigana, kutoka ugomvi, jamaa akatoka kama yuko ina maana hasira bado hazijaisha, anasema anachoma jeneza, choma jeneza.
Kwa upande wake mmiliki wa karakana hiyo Focus Mpogomi anasema kijana huyo alikuwa anamdai mfanyakazi wake anayeitwa Edson ambaye alimpa kazi kijana huyo baada ya kuzidiwa na kazi za kutengeneza majeneza.
Baada ya muda akadai, anasema nakudai hela, naomba unilipe hela yangu. Nikamwambia mimi sijakupa kazi, aliyekupa kazi ni Edison. Mimi sikukuita wewe kuja kutengeneza, ila mlitengeneza na Edison ambaye mimi ndo niliyemwajiri, sikuajiri wewe. Basi akasema mimi Edison nataka hela yangu. Edison alipoombwa hela akasema mimi sijalipwa bado, nadai, kwa hiyo uvumilie. Ndo akasema mimi leo lazima nilipwe hela yangu, la sivyo nachoma jeneza. Basi katika harakati ya kubishana akaanza kutafuta petroli. Ametafuta petroli akakosa. Alipokosa petroli akaamua sasa alichome tu makusudi, atengeneze madaso madaso fulani yale ya kama nylon ikusudi achome.